Ehe.
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Safi. Ehe. Safi.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu, mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Ehe. Safi. Ehe. Safi. Asante. Kwa hivyo tumesikia ndani ya kanisa kuna ibada inafanyika, ameuliza mwalimu, watu wanafunga na wanaomba ndani ya kanisa. Nadhani nimejibu hilo swali lake. Kisha akauliza, nyinyi hii mambo ya kuomba mmetoa wapi? Wathesalonike wa pili 5:17 inasema vipi? Nani aliwaambia muombe? Kisha ndio tuende, nani aliwaambia muende katika kanisa? Second Thessalonians 5:17 inasema vipi? Ama anzia 16 inasema vipi?
5 Ngapi mwalimu?
Wathesalonike wa pili 5:17.
Wa kwanza
Wa pili
mbili ngapi?
5:17 na ya kwanza 5:17.
Hamna mwalimu. Ndio hivyo mwalimu.
Aha, inasema vipi?
Inasema, wacha nianze 16.
16 ukianzia. Aha.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma.
Safi. Atifanyeni nini? Bila. Asante, asante. Yaani andiko limetoka bila kwa ndani ya Biblia. Ameuliza hii mambo ya kuomba mnatoa wapi? Tumeambiwa katika Biblia, ombeni bila kukoma. Yeye amekuja na wakati akasema tumeambiwa mara tano, nyinyi ni mara tano, sisi ni bila kukoma. Andiko ndiyo hilo. Haya, Mathayo 16 mwalimu, anzia aya yake ya 17. 16, 17. Tusikie mambo ya kanisa nayo imetoka wapi.
16:17 mwalimu inasema, inasema mwalimu 16:17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Aha. Safi. Safi. Aha. Ndio. Ehe. Ndio.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Aha. Safi. Aha. Safi. Yesu anasema nitafanya nini?
Nitalijenga kanisa langu.
Nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kwanza, kwa hili andiko nathibitisha kwanza ya kwamba kanisa sio la wanadamu, kanisa ni la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisimama hapa kusema sijui makanisa ya nani ya nani, wewe unapinga andiko ambalo linasema Yesu anasema kanisa ni lake. Hebu Korani 22 mwalimu 40 kama sijakosea, 22:40. Sababu amesimamisha hoja hapa akasema misikiti peke yake ndiyo nyumba za Mwenyezi Mungu. Wewe unapinga Korani 22:40, tusikie inasema nyumba za Mungu ni gani na gani?
Inasema mwalimu, ambao wametolewa majumbani, yani mjini, mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema
Ehe. Safi. Ehe. Safi. Kuna watu wametolewa kwa nyumba zao bila haki kwa sababu wamesema nini?
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa
Safi. Ehe. Safi. Ehe. Ehe. Safi. Kwanza tunaambiwa kama Mungu angelinda watu na wengine, yangevunjwa kwanza mahekalu, pili makanisa, endelea.
na nyumba nyingine za ibada na msikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ehe. Na misikiti. Asante sana. Yaani tunaambiwa mahali ambapo jina la Mungu linatajwa kwa wingi sana, Korani imesema ni kanisa. Sasa wewe ukikuja kuuliza watu mnaenda kanisa, nani aliwaambia? Korani inatushuhudia ya kwamba ndani ya kanisa jina la nani? La Mwenyezi Mungu linatajwa. Andiko langu la mwisho labda dakika zikiisha, nadhani ni Petro wa kwanza 3:15 kama Timotheo wa kwanza 3:15. Hebu angalia hilo andiko linasema vipi kama sijakosea. Timotheo wa kwanza 3:15 ama wa pili, anzia na wa kwanza tusikie vipi mambo ya kanisa alafu nimalize.
Timotheo wa kwanza
3:15.
3:15 mwalimu inasema, inasema mwalimu,
Ehe. Yes.
lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu
Safi. Paulo anasema akichelewa watu wajue vile inapasa
kuenenda katika nyumba ya Mungu
watu kuenenda wapi? Katika nyumba ya Mungu.
iliyo kanisa la Mungu.
Ehe. Yaani nyumba ya kanisa ndani ya Biblia Ni kanisa la Mungu. Endelea.
Kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ehe. Ehe. Yaani kanisa tunaambiwa kwanza sio tu nyumba ya Mungu, bali ni nguzo na nini? Mwalimu andika, maliza andiko. Ni nguzo na nini?
Ni nguzo na msingi wa kweli.
Ehe. Yaani tumeambiwa kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Yaani ningeacha tu swali hapa, msikiti ni nini? Sababu kanisa imejisimamisha, imesema ni nguzo ya ukweli na ni nyumba ya Mungu. Msikiti utakuwa ni nini? Sasa wewe ukibisha ya kwamba kanisa sio nyumba ya Mungu, unapinga Qur'an. Asante.
Hiyo nashukuru na umeharibu. Haya, unaitwa hapa. Kuja kwanza kwa Sheikh Ibrahim. Salamu alaykum. Kuja hapa. Hapa hiki ni chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio unaona Jose katika kutembea tembea kwake akaanza na 13:1 kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu soma hilo andiko. Akaona hapa sina pa kukanyaga, wacha niingize mafundisho ya kanisa kuisaidia Biblia ininasue mahali. Soma hilo andiko.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Endelea. Endelea. Aha. Endelea. Na ndio.
Basi hawa walipokuwa
Ehe.
wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndio. Nini? Ehe. Na ehe.
Ndipo wakisha kufunga na kuomba,
Wakisha kufunga na kuomba, hilo si tatizo. Hata Waislamu sasa tumefunga.
na tunaomba
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Tuko ndani ya saumu na tumeomba, hakuna shida.
Rahma
Nani kawaambia makanisa ni nyumba za Mungu? Hapo umegusa? Hapo umegusa?
hamna.
Hukugusa kwa sababu akasema mimi huko sitaenda, akakimbia. Yohana 16:17. Hebu msomee hilo andiko.
Mathayo ndio
Mathayo 16:17. Akakimbilia pale, akasema huko nijinasue. Twende.
16:17 mwalimu inasema, kitabu ni cha Mathayo, inasema mwalimu, Yesu akajibu akamwambia,
Inasemaje? Cha Mathayo. Aha. Yesu akajibu, wewe anzia 15 apate raha huyo.
inasema mwalimu,
Yeye kaanzia 16 panda 15 tumpe raha.
akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nini? Ndio. Na nyinyi mnamtambua Yesu kama mimi ni nani? Ehe.
Simoni Petro akajibu akasema,
Kuna jamaa mmoja, wacha nisimpe sifa ambayo haipo hapo, lakini ingekuwa kwa Waswahili angepata sifa yake, na sitaifafanua sifa hiyo. Akanyanyuka haraka haraka akamwambia Yesu, akamwambia nini?
wewe
Ndio. Ehe.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Endelea. Endelea baba.
Yesu akajibu
Yesu akamjibu Simioni nini?
akamwambia, heri
Ehe.
wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ehe. Nini? Naam. Endelea. Ndio. Twende.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu wewe Petro nitalijenga. Sio nimelijenga. Huu ni utabiri, nitalijenga. Wapi kajenga? Na ikiwa kwa imani yenu kajenga, nenda 23 hapo hapo. Kwa imani yenu kama kajenga, nenda 23.
Inasema mwalimu, akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka tena akamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
nenda nyuma yangu Shetani.
Subiri sasa. Ikiwa kanisa limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Petro, anatikisha kichwa, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu, juu, sio chini, nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo ikiwa kwa imani yenu kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro, chini ni Petro, juu litajengwa kanisa. Yesu akageuka nyuma Akamwambia Petro, wewe ni shetani. Kwa hiyo kama chini kuna Petro, juu kuna kanisa, chini kuna foundation imejengwa na nani? Na nani huyo?
Shetani.
Sasa ikiwa ni hivyo, mwanzilishi chini anatisha wale walioko juu. 2:11 Ufunuo, nimalize, twende 2:11 Ufunuo. Msikitini kwenda Waislamu ni amri ya Mwenyezi Mungu, hiyo haina shida. Nimekutolea mpaka aya inataja adhana na bado sijatembea maeneo mengine. Twende 2:11.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili
Ndio, ikiwa unasikia, ondoa taka katika sikio lako, kuna neno unatakiwa ulisikilize. Twende ambalo,
ambalo Roho ayaambia makanisa.
subiri sasa, hilo neno Roho ayaambia makanisa, sio misikiti. Sikiliza vizuri, Roho anayeambia makanisa, sio misikiti. Nini kinaambiwa huko? Twende.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye siku zote hatopatikana na madhara ya mauti ya pili. Kwa nini?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, huu ujumbe haujafika. Chukua kalamu na karatasi yako, peleka barua kule, wape habari hii. Nini kinaendelea?
haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali
Ndio haya maneno yanayozungumza ni kidume ambaye ako na upanga. Upanga huu sehemu zote mbili unafanya kazi nzuri. Endelea.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Ndio, napajua ukaapo upanga huo,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
hapo utamwambia Muislamu aingie. Yaani Muislamu atoke huko aende chini kuna Petro.
Subutu mwalimu.
Chini kuna Petro, juu kuna kanisa. Petro ashaitwa kwamba wewe geuka kabisa nyuma yangu, wewe unifai. Akapewa cheo chake kwamba ni shetani. Kisha kuna mahali upanga unakaa, huu upanga uko na makali sehemu mbili, na yeye anapajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi. Muislamu anaweza ingia. Muislamu we, sisi hatuna shida, tukisikia adhana msikitini. Ndio nikamwambia atoe andiko, makanisa yote ni ya Mungu. Ametoa, apate wapi? Wewe unaingia msikitini kwa sheria, sio umefanya fanya balaa usiku, una mambo, hujafanya mambo mazuri, lazima utoharike ndio uingie msikitini. Wanajua kutoharika hawa ni kuingia shekhe. Yaani mtu kaenda kafanya jambo kubwa, siku mzima hajalala, pindua, kisha kesho bila hata kufanya nini, huyo kanisani. Na kibaya zaidi, kibaya zaidi, kibaya zaidi, 3:3 Kutoka, kibaya zaidi, 3:3 kitabu cha Kutoka, twende. Kibaya zaidi, 3:3 Kutoka, harakisha, imefika.
Niko hapo mwalimu. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndio. Nitageuka sasa. Endelea. Ndio, endelea.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu alipomuona Musa kageuka ili achungulie chungulie,
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema,
Mungu akamuita kutoka katikati ya kijiti, ako na maneno akamwambia Musa, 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 nini?
Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Musa akajitambulisha kwamba mahali nipo ni maeneo haya.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema usisogee maeneo haya,
vua viatu vyako miguuni mwako,
toa viatu vyako miguuni mwako.
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio. Kwa hiyo sehemu takatifu kwa mujibu wa Biblia ni makosa kuingia na viatu. We siweji yote umekanyaga, mimba zimetolewa zimemwagwa barabarani umekanyaga, panya waliooza umepita nao, mizoga ya wewe ni kukanyaga tu cha cha, kisha ukifika hiyo hiyo tu pa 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 kanisani. Sura ya 12 yake akapi?
Ya 12 anzia pale. Yaani unaenda na vile ulivyo, twende ingia hivyo hivyo. Sheria hakuna msikitini. Kabla uingie kuna mahali unaambiwa kabisa hapa toa viatu, kwa sababu hili ni eneo takatifu. Mtu anatoa viatu vyake anaingia, lakini unapita tu hakuna sheria, hukumu wala amri. Inasemaje?
12.
Hebu soma aya yake ya 12 anzia pale kama sikosei.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Inasema mwalimu, mpeleke kesho.
Aha. Wewe sio hiyo. 20:12. Toa viatu vyako wewe Ibrahim, Sheikh Ibrahim uko hapa. 20:12.
Wapo mwalimu, saumu kali mwalimu, saumu kali.
Twende. Aha. Twende wewe.
Inasema mwalimu, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako,
Aha. Ndio. Teremka. Nao. Musa anaambiwa vua viatu vyako.
hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Ehe. Kwa hiyo mahali patakatifu Qur'ani na Biblia imekataza kuingia na viatu. Leo Rose Muhando kawaseti yao. Kawaseti wakaingia moja kwa moja. Wakaambiwa na Rose Muhando, viatu, vua viatu, sio ni viatu vya roho, viatu vya nyumba ndogo, viatu vya uzinzi, viatu vya uasherati.
Kiatu akivue.
Wakasema kumbe sio vya miguuni. Ni yani nyumba ndogo ina viatu, kisha roho ina viatu, roho inavaa viatu. Musa anaambiwa vua viatu vyako miguuni, sio rohoni. Hawa ni msikitini raha shekhe. Yaani unaokaribia msikiti kwanza unafanya dua. Kuna dua ya kuingia kanisani. Yaani hawa wapate dua ya kuingia kanisani. Bismillah. Allahumma aftaha li abwaba rahmati. Wewe Mwenyezi Mungu we, nifungulie mimi milango ya rahma. Unaingia katika msikiti kwa kutangulia mguu wa kulia. Kanisani kitaka kinyume nyume, bega bega, kushoto kushoto, wewe twende tu, bora ingia ndani uwe na sadaka yako bas. Yaani hiyo ndio nguzo yao hawa. Nguzo ni sadaka uwe nayo bas kanisani. Tena msikitini ukiingia, baada ya kuingia msikitini unafanya ibada. Sura ya 22 yake ya 77. We, kabla ya hapo baba, ukishaingia msikitini kuna kitengo kimeandaliwa cha watu kuchukua udhu. Sio umetoka huko bana na mijasho yako na minini na mitakataka, umeenda tena. Jamaa zetu wazuri, miti yote ukauka barabarani humu kwa ajili ya watu wachache tu. Yaani jamaa akifika wa zipu anali kisha wa, wana maji hao watu. Yaani unauona mti kabisa huu utakufa. Wewe utizame mti baada ya wiki mbili kufa. Hauwezi kumuona Muislamu anafika mahali anaenda wa alafu kisha pa, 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 pa. Ya, sisi hatuko hivyo mpaka uwe msafi. Muislamu anaenda mahali bana, kabla atoke nyumbani kwake anahakikisha ameingia chooni, amestanji, amejisaidia na amejitakasa, amejitoharisha. Kabla tufike sura ya ngapi nimesema? 5, aya yake ya 6. 5:6 Qur'ani. Tukishaingia msikitini nini kinaendelea?
Inasema mwalimu
Ibrahim huyu naye hatari sana, na ndio maana anasimama mbele yake. Nikitoka hapo ananiambia hapa unafanya hivi, hapa unapita hivi na hapa. Unaona bana, ndio tuko nyuma yake, kwa sababu tunapotoa darsa kama hizi, baadaye ananiita pale, ananiambia pale unaongeza aya hii na hii, fafanuzi wake huu. Kesho kutwa nikija na kuja kivingine. Twende sasa, ehe.
5:6 Al-Maida inasema, enyi mlioamini.
5:6 Qur'ani. Twende. Hapa wanaitwa Josefu, hapo ziba masikio. Wewe kaka anaitwa nani? Peter, hapo uhusiki. Sawa eh? Ziba kabisa masikio. Hata unaweza angalia kule ama huko nyuma, wachana na hiyo. Kuna watu wanaitwa Wakina nani hao? Twende.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Ehe. Enyi mlioamini, mnapotaka kutekeleza kitendo cha ibada ya sala, ndio
basi oseni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
tunachukua maji baba, mahali pameandaliwa kwa ajili ya kutawadha. Tunachukua maji, tunaosha nyuso na mikono yetu mpaka vifundoni. Endelea.
na mpake vichwa vyenu,
Ndio tunachukua maji tunayapaka katika vichwa vyetu. Endelea.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na kisha tunaosha miguu yetu mpaka vifundoni.
Na mkiwa na janaba,
Watajua hawa hilo, watalijua hawa,
watoe wapi mwalimu?
wanajua janaba hawa.
Jose, unajua janaba?
Hebu mpe. Anajua ni chakula, labda ni basta, ni nini, anauliza tu, animeweka tu kitu kadogo.
Umemaliza? Umemaliza nikujibu sasa?
Unalijua janaba ni nini?
Najua. Baada ya kitendo cha ndoa ya mwanamke na
Kitendo cha ndoa, unaoga, inaitwa janaba.
unaoga. Unaoga nini?
Usiachie, uko sahihi. Sawa eh? Sawa Jose anasema uko sawa sawa.
Endelea, uliza swali. Sawa.
Asante. Shuruti zake unazijua za kuoga janaba?
Shuruti za nini? Sasa tuko kwa kanisa na msikiti ama tuko wapi?
Mpe sasa.
Tuko wapi?
Haya, mpe sasa, maliza.
Tuko wapi? Ngoja.
Tayari nishakuelewa, nimekuelewa.
Tuko kanisa ama tuko wapi?
Ushajua ni kitendo. Na Jose hajaoa vile, na kitendo anafanya na anaoga. Sasa atatueleza huwa anafanya na mtoto wa nani? Sheikh Ibrahim. Jose hajaoa na anajua kwamba janaba ni kitendo kinachofanyika usiku, ni usiku sijui na mchana, sio? Na hajaoa umri ule, na anajua kuoga. Sasa atueleze huyu mtoto wenyewe unayemfanyia mambo hayo kisha ukaoge, umepata amri kwa nani? Sheikh Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashabihi ajma'in, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu al-Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, meza hii na muhadhara hii ni ya mafundisho, sio ya kutukanana ama kubishana. Hapana, yale yameandikwa yameandikwa, ukikubali sawa, ukikataa sawa. Mpe Jose.
Mwalimu, mimi niko kabisa.
Habari ya siku nyingi mwanafunzi. Mwanafunzi bado huko?
Mwanafunzi bado anasoma. Si unaona niko na kalamu na karatasi naandika maandiko.
Asante sana.
Ndio.
Swali lako leo.
Sasa nina swali hapa.
Kwa sababu nilikuja nikakuta hapa unasema Qur'ani inasema ya kwamba kanisa ni ya Mungu, sio baba?
Sio mimi nilisema. Ni Korani imeandika ya kwamba nyumba za ibada ambazo jina ya Mungu inatajwa ni nne.
Aha.
Na katika hizo nne Allah anasema ni kanisa moja ya hizo nne.
Hebu mpe na 22:40 Qur'ani, mpe akusomee.
24 2 40.
Wewe unafikiri kutaja jina Mwenyezi Mungu ni hata shetani anamtaja Mungu ataingia peponi? Hata shetani anamtaja Mungu ataingia peponi? Kwa hivyo tukienda kwa facts, let's go to the facts and points. Soma andiko.
Baada audhu billahi min shaitani rajim.
Aha.
Inasema mwalimu, ambao wametolewa majumbani,
Ndio. Ambao wametolewa majumbani. Qur'ani inaongea juu ya wale watu waliotolewa majumbani zao,
mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu
mjini pia. Aha. Mola, maliza andiko. Mwenye Mungu kama hangewakinga watu,
baadhi yao kwa wengine,
baadhi yao kwa wengine,
bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa.
bila shaka. Sasa hapo ni maneno mengine yanazungumka.
Bila shaka lugha ya Kiswahili inakuja kubatilisha yaliyokuwa mbele yote. Bila shaka yangevunjwa
Mahekalu na makanisa
mahekalu na makanisa
na nyumba nyingine za ibada
na nyumba zingine za ibada na msikiti pia ambamo
na msikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
ngoja kwanza, Kiswahili mzee, Kiswahili unakielewa vizuri sio? Kwa sababu Kiswahili kilizaliwa Zanzibar, kikaletwa Tanzania bara, kikakolea, kikakuwa mkubwa, kikakuja kutembea huko Mombasa, huko pwani, kikapata homa, ikapata malaria, ikaletwa Nairobi kutibiwa, Nairobi Hospital, ikapewa overdose, wakaongeza masheng ndani, budaa amesei. Ingine kidogo ikakimbia huko kwa kina Maina huko Kikuyuni. Sitaki kugusa hapo, ni kubaya huko, usiguse mlima. Ikatoka ikaenda kutafuta matibabu zaidi huko Uganda, ikakufa Mulago Hospital, ikapelekwa ikazikwa. Ile ingine ilisurvive ikakimbilia Kongo. Baseke bamekuja banasema ambamo, ambazo zote zilizotajwa, ambamo moja kati ya hizo zilitajwa. Sijui kama mnanielewa Kiswahili. Hebu rudia tena. Mnanyita eh? Safi. Sikiza hiyo.
Bila shaka
Hapa leo mko na mwenyewe lugha hapa. Walikuwa nasemaga sisi Waria hatujui Kiswahili. Hata mama yangu alipotoka huko akakuja hapa Eastleigh mara ya kwanza, akaandika mfanyakazi, akaambia na yeye kuja hapa, mimi nakwenda suka, kama mimi narudi wewe kushaosha viazi kushachemsha watoto. Lakini leo hata Kiswahili yenyewe tunawashinda. Soma haya.
inasema mwalimu, bila shaka ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki,
Bila anza juu. Ambao sikiza maneno, endelea.
ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu
Mwenyezi Mungu, endelea. Kama Mungu hasingewakinga watu,
baadhi yao kwa wengine,
baadhi yao kwa wengine, bila shaka,
bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa
ngoja, yangelivunjwa mahekalu na makanisa.
na makanisa.
Kwa hivyo kuna hekalu na kanisa, zinakuwa ngapi?
Mbili,
Endelea.
na nyumba nyingine za ibada
Na nyumba zingine za ibada zinakuwa nyingi. Endelea.
na misikiti
Na subiri kidogo. Na maana yake kwa lugha ya Kiswahili nini? And in English is differentiating you from the former, from the first. Proper English. Na kwa hivyo msikiti hapa inakuja peke yake, inawacha hekalu, inawacha nyumba nyingine za ibada ambazo hizo Mungu anatajwa, na hapa inasimama peke, inasimama peke na misikiti. Malizia haya.
na misikiti ambamo
Aha. Ambayo subiri, ambamo inakuwa ngapi? Ambayo hiyo ya mwisho inaitwaje? Kama zote angesema ambazo zingiunganishwa, lakini ambamo hiyo ya mwisho ndio inatajwa jina la nani?
la Mwenyezi Mungu.
Lakini kanisani wanataja jina la nani? Yesu. Sasa wewe unataka kudanganya hata watu, we kijana mdogo. Mpe mic.
Mwalimu, nadhani unasema nikikusikia vizuri ni kwamba Kiswahili ambacho kiko hapa kwa vile unasema ni kama mimi sielewi Kiswahili.
Subiri basi.
Ndio.
Hapa hatubishani.
Hatubishani.
Mimi nimezungumza na nimeongea vile ilivyo, nikatafsiri vile ambavyo ilivyo.
Ndio, sawa. Good.
Urenda twarie Gikuyu hau nĩ tũkwaria ili uweze kuelewe vizuri. Mi nimemaliza yangu.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema hivi. Aya inasema hivi.
Aha.
Ambao wametolewa majumbani mwao ni watu,
Subiri, ambayo ngoja, ngoja kidogo. Ambao ambaye ni ngapi?
ni wengi, ambao ni wengi, ambaye sawa, hiyo ni tofauti.
Twende. Twende sasa, twende.
Hii imesema ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema hawa wengi, wanasema hawa wengi, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Subiri sasa.
Hadi hapo tuko pamoja?
Ngoja, tuko pamoja kabisa.
Good.
Kwa hivyo hawa wengi wanasema Mungu wao ni,
Hawa watu wengi, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
na shetani pia anasema Mungu ni ngapi?
Hivyo hapa hakuna ya ngapi ama ngapi. Hapa wamesema tu.
Shetani subiri. Shetani anamjua Mungu, hamjui?
Tulia mwalimu, tulia, mambo ya shetani hayuko hapa.
Subiri. Mimi sio mpe mic.
Hapa inasema hawa wamesema, inasema hivi, ambao wametolewa majumbani,
Soma tena, soma tena. Aha. Subiri. Ambao wametolewa.
majumbani ni watu wengi, nyumbani mingi wametolewa huko.
Aha.
Kwa nini wametolewa?
Aha. Endelea.
Pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Hiyo ndiyo makosa yao, kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Endelea. Kwa hivyo ukitoa mtu katika nyumba yake anayesema Mungu wake ni Mungu, utakuwa wewe huna nini?
Mwenyezi Mungu utakuwa umemkosea.
Kwa hivyo hapo Mungu anatetea wale watu ambao wanasema.
Good. Good, ndio tunateremka sasa.
Twende sasa.
Na kama Mwenyezi Mungu
Angefanyaje?
asingeliwakinga watu,
Kwa hivyo anayekinga watu ni nani?
ni Mwenyezi Mungu hapa.
Sio nani?
Ni Mwenyezi Mungu anakinga.
Haya, twende.
Tuendelee.
Huwezi jibu hiyo.
Anaendelea, anakinga watu baadhi yao kwa wengine.
Aha. Aha. Subiri. Kwa hivyo Mungu anakinga watu baadhi yao kwa we.
Kwa wengine. Good.
Kwa hivyo mtu akitaka kukudhuru, atakaye kukinga ni nani?
Mungu ndio atatukinga, huyu baadhi ya mwingine, sawa?
Twende. Twende tu.
Bila shaka.
Subiri kwanza. Hapa kuna nini mwisho?
Kwanza hapa kuna koma, hakuna full stop, wengine koma.
Aha.
Sentence inaendelea, hakuna full stop.
Subiri. Koma maana yake nini?
Sentence inaendelea, haijaisha bado.
Endelea sasa.
Bila shaka,
Subiri. Bila, endelea.
shaka, without doubt, yangelivunjwa
Subiri. Subiri kidogo. Bila.
bila shaka, kama Mungu angekinga watu,
Kwa hivyo mtu subiri. Usilete maneno ya Mungu, tuko kwa bila shaka.
sawa.
Kwa hivyo bila nini maana ya bila shaka?
Bila shaka, without doubt,
What is the meaning of the word without doubt?
yani assured that, yes,
Is it a noun, a verb, a proverb?
with surety, with surety.
Is it a noun, a verb?
I don't know whether it's a noun or a verb or whatever.
Okay, continue now.
I'm just saying with surety. Bila shaka yangelivunjwa mahekalu,
Endelea sasa. Endelea. Subiri, nini ingevunjwa?
mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada.
Aha. Na nini ingine? Na nyumba zingine za ingefanywa nini?
Ibada ingevunjwa na misikiti.
Endelea. Subiri. Na hapo kwanza inataja nini hapo mbele?
Misikiti kwanza inaanza na hekalu, inaingia kanisa.
Alafu kuna nini? Ngoja, kuna nini mwisho? Kuna nini?
Hapa kuna kanisa, kuna hekalu kwanza.
Kuna nini chini?
Oh, unasema hivyo. Aha, mahekalu na.
Si mimi nataka uelewe. Subiri.
Hakuna koma, mahekalu na makanisa na.
Aha. Aha.
Hakuna koma, tuko pale pale.
Safi, safi.
Zinashikana tu, ni kitu moja.
Aha.
Makanisa na nyumba zingine za ibada na misikiti ambamo collectively yote ambamo.
Aha. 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 Subiri kwanza.
Tulia, tulia. Mwalimu, wewe uniongee.
Collectively ni ambazo.
Sikia, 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 sikia. No, sikiza, sikiza.
Ambazo.
Hii inaongea about a place, about a place ambapo, ambamo.
Nauliza hivi, what is the, hebu mpe mic, mpe mic.
Sikiza, sikiza. The place, the place.
Hebu soma ya Kiingereza huyu. Unajua Kiswahili imemshinda. Mimi hapa hatuko ubishi. We are not here for argument. Tutiũkĩte haha kwaria ũhoro wa maheni. Haha nĩ tũrathoma maandĩko na kĩrĩa yandĩkirwo nayo tũrathoma. Nĩ ũgũka mwana. Heaga mũndũ ũcio maneno. Twende.
It says in the Holy Quran, those who have been expelled from their homes unjustly, only because they said, our Lord is Allah.
Yes. Aha. Aha. Aha.
For had it not been that Allah checks one set of people by means of another, monasteries,
Aha. Continue. Monotheism. Continue. So endelea.
churches, synagogues, and mosques.
Aha. Yes. Aha.
Let me repeat. By means of another, comma, monasteries, comma, churches, comma, synagogues, comma, and mosques, wherein the name of Allah is mentioned much.
Hebu mpe mic. Synagogues what?
Synagogues, monasteries,
What? Synagogues what?
comma, imeanzia monasteries, comma, churches, comma, synagogues, comma, and mosques, and mosques.
And then what? Aha. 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 Wait. Wait. And
Mosques. Kiunganishi imeshikanisha hizo zote.
imeshikanisha.
Good. Zote, yes.
Atwende.
Wherein the name of Allah is mentioned.
Mpe mic.
Wherein. Ni mimi niko nayo bado.
The name of the name of
Ni mimi niko na mic bado. The name of Allah is mentioned.
in the which church does the name of Allah being mentioned?
Good. Sasa kwanza tumesikizana zote, jina inatajwa wapi? Ndani. Zote tumesikizana.
Mimi nimekuambia hivi mara ya kwanza, subiri. Subiri, mimi siko hapa ubishi, mpe mic huyo.
Hata mimi sibishani mwalimu.
Si unajua nilipiga Joseph marufuku hapa. Mpe, mimi sitaki ubishi. Abu Jahal nilimpiga marufuku hapa. Ubishi mimi sitaki. Ukuje ukae hapo, tuzungumze kwa wema, tufundishane. Uislamu inasema. Kwa hivyo ukiwa mbishi mbishi, hiyo ni yako. It seems you have your answer in your pocket. Nilikuuliza swali. Kwani shetani hamtaji Mungu? Mpe mic. Haya.
Niko na mic.
Nauliza, kwani shetani hamtaji Mungu?
Sisi tunajua ya kwamba shetani anajua kuna Mungu na anatetemeka.
Mimi nauliza, kwani shetani hamtaji Mungu?
That one we know. Ndio. Kumtaja anamtaja
Kwa hivyo yeye atakuwa yeye ni mtu wa nani?
nani?
Huyo shetani.
Shetani. Shetani si ni wa kwake.
Wa nani?
Shetani ni wa kwake.
Wa kwake nani?
Nasema hivi, labda ni kama tumetoka kidogo.
Wacha kuenda.
Sikiza.
Don't hit around the bush. The Englishmen say, if you cannot overcome an obstacle, avoid it.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Don't avoid my question.
So unauliza shetani ni wa nani?
Shetani anamtaja Mungu.
Ndio.
Kama anamtaja Mungu, yeye shetani ni wa nani?
Ndio. Shetani ameasi Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa wake.
Hawezi kuwa wa nani?
Hawezi kuwa wa Mungu,
Lakini anamtaja nani?
amemuasi Mungu, anamtaja kwa kupoteza watu.
Mpe mic sasa. Qur'ani 19:88. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan laqad ji'tum shay'an idda. Umeingia box yangu sasa.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Ndio. Na makafiri husema hey, amejifanyia. Qur'ani 2:116 Al-Baqara. Twende polepole.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Aha. Ndio. Aha. Mpe mic. Wale wanaosema Mungu ana mtoto wanapatikana wapi?
Mwalimu, ni kama sikuelewi kidogo.
Mpe mic huyo.
Tulikuwa 2240.
Mpe mic huyo.
Tulikuwa 2240.
Mpe, usirudi nyuma. Mimi afadhali nafundisha. Kanisa, wale watu wanasema Mungu ana mtoto ni wale watu wako kanisani. Na hao watu wako kanisani ndio watu wa shetani. Maana katika Biblia hakuna hata andiko moja Mtu asiyekuwa na shetani aliwahi kumuita Yesu mwana wa Mungu. Kama wako na aya walete. Waqalu takhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Tunarudi kwa ile aya, wale wanamtaja Mungu hata kama wao si Waislamu, mambo yao si sawa, lakini bora wanamtaja nani? Hata shetani anamtaja nani? Kwa hivyo hiyo sisi haitufundishi chochote. Kanisa, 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 kanisa. Yesu mwenyewe anasema hiyo kanisa unasema sio nyumba. Katika Mathayo 18:19, wakutanapo watu wawili, where two people meet or three, that is a church. Unaona, mi siko huko. We are here to teach the people the right thing. Twe haha twarie ũhoro wa ma, turenda inyuĩ mumenye ũhoro ũcio wa Ngai ni ũrĩkũ. Tunataka nyinyi mjue hiyo maneno ya Mungu ni gani. So when we are coming here to reason, let's reason things which are beneficial. Tufundishane kitu ambacho kina faida, sio jambo ambayo haina faida, haina kichwa, haina mguu, wax macno lahayn oo wakhtiga iyo soonkan u dhuminayna. Marka meesha la yimaado su'aal faa'iido leh baa la rabaa inay dadka la weydiiyo. Haddii aad adiga meesha kii Abujahal meesha waan ka eri, wakti inna laga dhumiyo ma rabo. Marka halka fadhiiso, Nebi Ciise siduu u tukan jiray, diintuu ahaa, Nebi Ciise wiilkii Ilaahay miya, Ilaahay sidee loo cabuda, taasaa meesha la kala jiro. Muran kale kanisa, unataja Mungu kanisa, kwani kutaja Mungu ndio unaingia peponi? Shetani amesema Mungu ataingia janna? Hawezi. So when you sit there, let's be beneficial. Patia ule mwingine wa mwisho. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Peter.
Peter.
Ndio.
Asante. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Wewe ndio mwalimu wa huyo eh?
La.
Naona unamfundisha kabisa maneno. Aha.
Ninamweleza kwani uelewe maana ya na kwamba ni kiunganishi inaunganisha sentensi.
Asante. Uliza swali yako, kumbe unamshangaa eh? Aha.
Nakushangaa wewe.
Endelea wewe.
Sasa mimi swali langu ni hili.
Mimi utanishangaa, wamenishangaa Wakristo miaka 30. 30 sannadood bay igu wareersanaan. Hadda hadduu igu wareero ma 30 years the Christians are very confused about me. Juzi wiilashii aan Gatondo wada tagnay mae. Nilienda na vijana Gatondo tukazika ule kijana alikufa hapo Ichaweri kwa nyumba ya Uhuru hapo chini, naenda kuwajengea msikiti ya mabati. Wamesilimu watu 52. Weka hapa na ubishi yako, twende.
Mimi swali langu ni hili.
Aha,
Waislamu wanaposujudu kule, wanaposujudu wakiangalia north. Je, wanaposujudu wakiangalia north, je, wanaisujudia nini kule north? Na ambao wako pale msikiti mtakatifu Almasjid pale Maka, wao wanaisujudia hii Al-Kaaba. Je, hii Al-Kaaba ni nini haswa?
patia ule Suratul Najm aya 62, 53, 62. Sasa wewe pointi yako ni Maka, Kaaba, mawe. Ile mawe iko huko ndio pointi yako, na leo nitakufundisha.
Suuradda labaad aayadda 144 Baqra.
Hii inawachanganyaga, inawatoaga timing, kwa sababu unajua ukiwa na akili duni basi mambo yako yanakuwa duni. Maskaxdaada hadday yar tahay,
Maya, wanajmi soo saaro, laakiin aayadda sheekha lagu shaqeeyo waxaa waaye haddaa u jeesato meesha sheekha waxaa laga rabaa inuu dhaho waa qiblo.
wanafikiri tunaabudu hiyo mawe kama vile wao wanaabudu Yesu. Twende.
Inasema mwalimu, basi
Soo fahmay?
Aha,
msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu.
mpe mic. Qur'ani inasema tumfanyie nini?
Duniani Mwenyezi Mungu na kumwabudu,
Sio nani?
sio hiyo Al-Kaaba.
Haya, mpe mic. Wakati hiyo tunamsujudia Mwenyezi Mungu, tufanyaje? Chukua hiyo Biblia yake, Kumbukumbu la Taurati 11:3
12:5 kama unaona.
Kumbukumbu la Taurati 11:3 mwalimu inasema mwalimu, na ishara zake
12.
12:3.
5. Lakini ukianza 3 mzuri.
Nanyi zivunjeni madhahabu zao.
Nanyi madhabahu.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Aha. Kwanza hiyo madhabahu zote, madhahabu maana yake nyumba ya ibada. Hiyo ingine yote kwanza zivunjeni, Mungu anasema.
zibomoeni nguzo zao,
Na hizo nguzo hizo ziko huko zote zibomoeni.
na maashera yao yateketezeni kwa moto,
Na hiyo mteketeze hizo zote kwa moto. Aha.
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
Na hiyo sanamu ya kuchonga kama ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 365 walitoa katika Kaaba, zikataeni, zichomeni, zikatekateni. Twende
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo,
na jina lao. Hiyo kina jina la Uza, Lata na Manata, futa mbali, toa yote,
wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
wala endelea.
Lakini mahali hapo atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
Lakini aha, aha, ndio, aha, hapo ndio hapo, aha,
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo.
mpe mic kwanza. Inasemaje maandiko?
Hayo umeyasoma, nimesikia.
Unajua Kiswahili?
Elekezeni macho yenu huko,
Unaona sasa, mpe mic. Hapa hatuko classroom.
si ndio hiyo nyuso?
Utalipa school fees sasa. Mpe huyo mic. Rudia tena 5 hapo.
Lakini mahali atakapochagua
Mahali atakapochagua Bwana Mungu,
Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote
among your tribes yote, katika makabila ya ardhi yote, na hapo ndipo jina lake litakalokuwa.
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Maana ndiyo makao ya Mungu.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Aha. Mpe mic. Anasemaje Mungu?
Anasema mahala atakapochagua
Aha. Apaweke.
Bwana Mungu wenu
Apaweke. Aha.
apaweke it's like jina lake mahala pale, mwelekezeni nyuso zenu.
Mfanye nini? Wewe unaelekeza wapi?
Mimi nitegemea, mimi si wa imani hiyo.
Wewe ni wa imani gani?
Mimi naelekeza macho yangu mbinguni,
Unaelekeza macho wapi?
mbinguni,
Kwa amri ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Unafunga macho, unafungua?
Kwa vyovyote vile nitegemea na jinsi ninavyoamini.
Andiko.
Naweza funga, naweza
Andiko.
andiko ziko tena. So wewe nijibu hiyo.
Andiko.
Wewe umenisomea Qur'ani.
Subiri kwanza. Wewe umeuliza swali, mpe mic huyo. Unaona sasa? Unaona maneno yao ya kuruka. Waxbaad weydiinaysaa, waxbaad baraysaa, wixii uu ku weydiiyey waad jawaabaysaa, jawaabtiina luuq buu ka gelaya. Unamuuliza, anauliza swali, ukimjibu ili aelewe, anaruka anakwenda kuona ingine. Toto mtukutu huyo. Hebu mpe mai. Mungu anasemaje katika Biblia? Wewe unaamini Biblia?
Ndio.
Inasemaje?
Ile na maneno mengi sana. So je, unataka nikueleze?
Hiyo tumesoma inasemaje?
Nimesema umesoma hapa Kumbukumbu 12
Kumbukumbu ni amri ya nani?
ya Mungu.
Ha?
Ni amri ya Mungu.
Alimpa nani?
Musa,
Akamwambia mahali Mungu atachagua ufanyaje?
uelekeze nyuso zenu
Wewe unaelekeza wapi?
mbinguni.
Kwa amri ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Andiko. Kama hujui sema tafadhali sijui nifundishe.
Sawa, nifundishe
Mpe 28:10 Mwanzo
28:10 kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 28:10 nasema hivi mwalimu.
10. Aha.
28 aya yake ya 10, kitabu ni cha Mwanzo 28:10.
Ndio babu.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Aha. Mpe mai kwanza. Yakobo akatoka wapi?
kidogo, rudia tena.
Naona sasa mimi ngoja nitakulipisha fees wewe. Leo nimefunga, sitaki mchezo. Twende.
Yakobo akatoka Beersheba.
Hey, mpe mai. Yakobo alitoka wapi?
Beersheba.
Beersheba ni wapi?
Beersheba ni mahala fulani.
Mahala fulani wapi?
Hatujaambiwa na tumeambiwa tu Beersheba.
Uliza maisha kuambie. Kwa sababu zamani ilikuwa inaitwa Babylon, Babeli. Katikati ikaitwa Mesopotamia. Leo inaitwa Iraq. Beersheba ilikuwa ni wapi?
Babel unasema.
Ikaitwa wapi? Na sasa ni wapi? Mwambie ule akuambie, kama hajui mulipe fees. Ni Maka kama hamjui.
Mwalimu, ni mimi umesema nikwambie ama? Umesema ni sawa hivyo umesema, lakini Maka haingii.
Beersheba ni wapi? Haya, mpe mic.
Maka haingii hapo.
Mpe mic. Mpe mic wewe.
Usiingize Maka.
Mpe mic.
Aha.
Beersheba ni wapi?
Ndio hapo umeniambia ilikuwa ni Babylon.
Hapana. Mimi nilikupa mfano.
Iraq.
Babylon ilikuwa zamani.
Sa Iraq.
Ikakuja ikakuwa Mesopotamia. Ikakuja ikaitwa Iraq. Hiyo ni zamani wakati wa Babylon. Nauliza, Beersheba ni wapi?
Ndio. Ni Iraq. Si umesema hivyo?
Naona sasa. Acha tu ufundishwe. Na school fees usilipe, tumekusamehea. Mpe mic amalize. Saidi maliza.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani,
Ndio. Subiri. Mpe mic. Yakobo akatoka Beersheba akakuja Harani.
Aha.
Hapa Harani Yakobo akaondoka tena akaenda mahali
Ndio. Fulani.
wapi?
Isomwe ndo isomwe ndo.
Mpe mic huyo, hata huyo Joseph, hata Papa Mtakatifu, Right Reverend, Bishop, walete andiko. Nitakuwa Mkristo leo. Twende.
akafika mahali fulani, akakaa huko siku kucha.
Subiri. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Akafika mahali fulani, kwa sababu lazima ukue tafakari na makini katika maandiko. Wakati Mungu alimteremsha Adam duniani, kwanza hapo peponi kulikuwa na njia nne: moja ya Shekemu, moja ya Havila. Lazima sisi tujue hiyo Shekemu ni wapi, Havila ni wapi, Beersheba ni wapi, hapo ni wapi, na hiyo mahali fulani ni wapi. Lazima tutafute. Mpe mic amalize.
Naam, niendelee.
Endelea tu.
Akafika mahali fulani akakaa huko siku kucha,
Kwanza kakaa usiku kucha hapo. Hiyo mahali fulani ni Maka hapo, lakini hawataki, walitoa wakaandika mahali fulani. Maliza.
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Maana jua lilikuwa limekuchwa, limekuchwa maana yake jua limezama. Twende.
Akatoa jiwe moja la mahala pale,
Akatoa jiwe moja nyeusi la mahala pale.
akaliweka chini ya kichwa chake,
Yakobo akachukua ile mawe akaweka chini ya kichwa chake. Hapa tunaanza kufafanua na kuzindua habari ya Hajatul Aswad. Lakini hapa kukuja hapa ni kelele. You don't want to learn, man. Bring your professor. Twende.
akalala usingizi pale pale.
Sikia maneno hapa.
Akaota
Akaota ndoto, subiri. Ndoto ya manabii yote ni ufunuo. Wahi. Akaota nini?
ndoto, na tazama, ngazi imesimamisha,
Aha. Natazama hiyo mahali fulani ni Meka. Wewe kuja hapo ukae hapo useme si Meka, utaleta andiko.
Na ala khawati. Twende
Na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake inafika huko mbinguni.
Tena tazama, tazama, malaika wa Mungu, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Tena tazama, ndio wanafanyaje? Wanafanyaje? Mpe mic. Hiyo mahali fulani ni wapi?
Hapo penye malaika wanapanda wakishuka,
Ni mahali fulani ni wapi?
hapo sio Maka, hapo ni Zion pale Jerusalem, penye kuna huo msikiti wa Al-Aqsa, penye huo msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock ni hapo,
Ni wapi? Andiko, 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 andiko.
iko ndani ya maandiko.
Wapi?
Ngoja ngoja nikusomee Samueli,
Kwa hivyo usome Samueli. Kwa hivyo Samueli iseme mahali fulani ni Masjid al-Aqsa. Haya, toa
location ziko mingi,
wewe, tumia hata Google Map, mimi sina taabu.
sio?
Wewe lete location yote. Unabishana naye sasa, mnaanza kubishana. Mpe mic huyo.
Aya, soma 16 basi hapo hapo hapo, maandiko amesoma huyo.
Wapi? 16 ngapi? Ha?
Amekopeshwa andiko pande huu 28:16 Mwanzo.
Haya, soma tu. Aha. Ndio.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahala pa hapa, wala mimi sikujua.
Aha. Ah. Aha. Mhm.
Naye akaogopa akasema, mahala hapa panapatanisha kama nini?
Mhm.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Ndio. Aha. Baitul Maqdis. Mpe mic. Hapo ndipo lango la endelea.
Anasema niendeleeko.
Inasema Baitul Maqdis.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisalimisha, akalisimamisha kama nguzo,
Aha. Aha. Akafanyaje? Aha. Subiri. Akasilimisha, akalisalimisha
akalisimamisha
na akalisimamisha kama nguzo.
kama nguzo, na
Twende na
akalimiminia mafuta juu yake, akaita jina la mahala pale Betheli.
endelea. Wewe Muislamu, wewe ni Muislamu?
Alafu andiko haijaisha.
Ngoja kidogo. Wewe ni Muislamu? Unaelewa ile maneno hao watu wanaleta? Maandiko inasema ingine, wanataka kuleta habari ya kanitha. Marenda kurehe ũhoro wa kanitha. Yakobo nĩ akoma. Ena ihiga haha. Ũhoro ũcio wa gũkoma nĩ wathira. Agĩũkĩraga kĩroko agĩthiĩ na ihiga. Ithuĩ tũtirenda kũrĩa athire, tũrenda o haha ekwo. Naona maneno eh? Yakobo akaenda mahali fulani. Hatutaki kule alienda na jiwe. Tunataka pale pale Yakobo alikuwa anafanya nini? Mahali fulani. Hao watu kweli wanamjua Mungu. Patia yule kijana wa mwisho. Habari ya kijana?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Moses.
Moses.
Ndio.
Wewe ndio ulipewa amri 10?
Hapana.
Nani?
Ni Musa.
Aha.
Ndio.
Swali
Na maswali mawili.
ya kwanza.
9:30 Quran.
Haya, mpe mic 9:30 Quran. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Suratul Tauba, fanya haraka.
9:30 nasema hivi mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Na Mayahudi. Aha. Aha.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Aha. Mpe mic.
Swali langu ni mimi, ukisema mimi nasema Masihi ni mwana wa Mungu, hujanishuhudia uongo. Mimi nasema hivyo. Sasa mimi swali yangu ni Wayahudi wacha kabla tukuje kwa Wakristo mimi
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Unajua mimi naendaga step by step.
Ndio.
Siko kufundisha hapa. Mimi najua swali lako. Wapi Wayahudi wanasema Uzairi mtoto wa Mungu? Andiko nitakupa, mimi sina tabu. Wewe si wa kwanza.
Hiyo ndio nataka.
Wewe si wa kwanza kuuliza. Wewe si unataka hiyo?
Sijui ama kuna wengine washauliza, lakini mimi sijawahi sikia jibu.
Lakini wewe unataka kuona mahali ile Uzairi, Wayahudi wanasema Uzairi ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Utapata tu. Lakini wewe unasema sisi tumekushuhudia wewe ni nani?
Hiyo nitashukuru.
Wewe.
Sisi ukisema mimi nimesema mimi nasema Yesu ni mwana wa Mungu, hujanishuhudia uongo.
Ndio. Haya, mpe mic huyo. Malizia aya yake.
Inasema na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Ni nani? Maliza.
Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Maliza. Aha. Mpe mic. Kwa hivyo wale ambao wanasema Masihi mwana wa Mungu, wao kulingana na Qur'an wamefanyaje?
Wanaiga
Alafu wao ni nani?
kafiri.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Mimi ni kafiri.
Kabla hatujaenda kwa Uzairi, na kafiri anaenda wapi?
Motoni.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa wapi?
Wa motoni.
Kwa hivyo ukiwa mtu wa motoni umekubali kabisa.
Wewe utaenda motoni?
Mimi? Asante sana. Mpe mic. Qur'ani 43:68.
43:68 Qur'an inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. 43:68 inasema hivi: marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao.
43:68. Unasoma 42:68.
68. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu, Mungu anasema mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo
Siku ya mwisho sisi hatuko na hofu
wala hamtahuzunika.
wala sisi hatuna huzuni.
Waja wangu
Waja wangu nyinyi kina Sheikh Ibrahim na wale wako hapa wamefunga.
ambao waliziamini aya zetu
Kwanza mkaamini aya za Mwenyezi Mungu. Wangapi wanaamini aya ya Mungu? Aya tuende.
na
Na walikuwa nini?
walikuwa Waislamu kamili,
Nani? Mpe mic. Na sisi tukakuwa nini?
Waislamu kamili.
Mpe mic amalize.
ingieni bustanini, peponi, paradiso, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Wapi? Sisi mpe mic. Kwa hivyo sisi na wake zetu tunaingia wapi?
Peponi.
Kwa hivyo mimi naingia wapi?
Unaingia peponi.
Sasa mimi ndio nimesema. Na
1971.
haya, mpe mic 1971, hiyo najiba technical na kaa chini.
1971 Qur'ani.
Naongea habari ya watu wa Sirat.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Aha. Aha.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Mpe mic. Inasemaje?
Hakuna, wacha arudie tena.
Haya, rudia tena.
Unalala kwa darasa. Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Mpe mic. Hakuna mtu ila watu wote lazima watafikia nini?
Jahannam.
Sio wataingia, watafikia.
Jahannam.
Kwa nini?
Aha, nipe sababu.
Kwa Biblia, kwa Quran.
Wa Quran.
Ampe mic.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa. Kisha
Mpe mic. Ni wajibu. Nani ashahukumu?
Mwenyezi Mungu.
Wewe ukienda kanisani unapiga nini? Si unapiga magoti?
Ndio.
Ha? Mpe. Hapo hapo enda 68.
68 hapo hapo
Tukishafikia karibu na hiyo Jahannam, si tunapelekwa peponi na nyinyi mnaachwa huko, mnapiga magoti, mnaingizwa Jahannam kama mlivyozoea
kama walivyozoea. Kumbe wanafanya mazoezi hapa duniani.
hapa hapa duniani. Twende
Basi na hapa kwa Mola wako
na hapa kwa Mola wako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi
kwa yakini tutawakusanya wao pamoja na mashetani,
hawa Wakristo hawa kina Joseph hawa pamoja na hao wote tutawakusanya pamoja na mashetani, kisha
kisha tutawahudhurisha pembezoni mwa Jahannam,
tena tutawaleta hapo pembezoni mwa Jahannam.
wapige magoti hapo Jahannam.
Aha. Kwanza Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Apewe kiti, Abdurrahman apewe kiti. Sheikh wangu amesimama hapo.
Hebu Waislamu leta kiti moja hapo. Hao vijana walete kiti moja.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, nani hajauliza hapo? Hebu mpe huyo huyo.
Kuna wa mwisho huko
Haya, mpe huyu kijana. Umeuliza swali eh?
Ndio.
Na umejibiwa.
Hajajibu.
Ai.
19:30.
Ngoja kidogo. Wewe umeuliza swali na umejibiwa
Swali la kwanza sijajibiwa, tulienda sasa kwingine.
au mliende nyingine? Ndugu yangu, utauliza mpaka lini? Si usilimu tu. Unaona stress mingi ya kuuliza maswali na kusumbua.
Nilikuwa na maswali mbili.
Utasilimu ikijibiwa?
Jibu kwanza hiyo
Ngoja. Ukijibiwa hizo maswali mawili utasilimu?
kwa msingi wa hiyo maswali.
Kwa msingi wa maswali
Kwa msingi wa hiyo majibu.
nasema hivi, ama uko tayari kuwa Muislamu?
Si ati shida si kuwa Muislamu.
Sio, ni shida kwa sababu sisi tuko hapa tumeweka hizi spika.
Ndio.
Waislamu wametoa pesa wakanunua nini?
Speakers.
Spika. Ukapewa microphone. Unajua kwa nini wanafanya hivyo?
Ili watu wasilimu.
Ili wewe usilimu, sio watu wewe. Tumeweka mkutano kwa ajili yako usilimu. Sasa unaona usiposilimu, unaona sasa umetuwestia time kubwa sana.
Mimi najua nakuja hapa pia ili na nyinyi niwaite katika neema ya Yesu Kristo.
Ati katika neema ya Yesu Kristo.
Ndio.
Okay. Unajua Yesu Kristo alikuwa ni Muislamu?
Na washangaa sana mkisema hivyo.
Mpe huyo 3:52, sikiliza neema ya Yesu Kristo. Wewe unatuita baruani ndio hiyo.
3:52 baruani.
Wewe unatuita katika neema ya Yesu Kristo wakati hiyo neema ni Uislamu. Sasa unaona indirect ni you are inviting us to Islam while you are not a Muslim. Unatuita katika Uislamu na wewe mwenyewe si Muislamu. Ukimtaja Yesu tu umetaja Muislamu tena imamu. Sasa wewe unafikiri unataka kutenganisha Uislamu na Yesu? Haiwezekani, ni one and the same. Yesu alikuwa ni Muislamu na Islam is his religion.
Bismillahi rahmani rahim.
Umenielewa vizuri eh? Labda useme na waita katika Paulo, hiyo tutaelewana. Lakini sio Yesu. Yesu alikuwa ni Muislamu, he is one of us. Na ni Waislamu peke yao wanachukua jina ya mtoto wa Mariamu wanawapatia watoto wao. Nani anaitwa Isa hapa? Isa, hebu Isa. Mtu anaitwa Isa, mkono juu. Isa yuko wapi? Moja. Nani mwingine Isa? Mbili, tatu. Unaona hao wote wanaitwa Isa. Isa ni jina la mtoto wa Mariamu, nyinyi mnamuita Yesu. Hakuna Mkristo anayeitwa Yesu, hamtaki jina yake. Itakuwa dini yake mnafuata? Anaitwa nani mchezaji ase? Anaitwa Jesus.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Unaona ndugu yangu, Isa alipohisi, yani Yesu alipohisi kati yao pana ukafiri, akasemaje?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe, naam,
Wanafunzi wake wakasema,
mpe hao wanaosema tunaambiwa ni kina nani?
Ni wanafunzi wake
Mpe aendelee sasa, usikilize wanafunzi wa huyo Yesu.
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Kwanza wanasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Wanasema ya kwanza tumemwamini Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu,
nashuhudia kwamba
na wewe Yesu ushuhudie ya kwamba ni kina nani?
sisi hakika ni Waislamu, ni Waislamu, Waislamu.
Ati nini? Wakristo. Mpe. Kumbe kufuata neema ya Yesu kama vile wanafunzi ni kuwa nani?
kuwa Muislamu.
Uko tayari kufuata neema ya Yesu kuwa Muislamu?
Hiyo mnashuhudia Yesu uongo.
Ati hiyo hiyo.
Hiyo mnashuhudia Yesu.
Aya, ili tushuhudie Yesu uongo, ili yako iwe ni ukweli, kuna mahali Yesu alisema dini yenu ni Ukristo?
Hata hapo hajasema.
Ngoja kidogo.
Hajasema Uislamu. Wewe unasema ni
Nasema hivi, sisi tunaamini kulingana na Qur'ani, Mungu ametaja dini inaitwa Uislamu, manabii walikuwa ni Waislamu, na Yesu alikuwa nani?
Ndio. Ndio. Muislamu
Na wanafunzi wake walikuwa kina nani?
walikuwa Waislamu.
Na mwisho akasema inna dina inda Allahi alislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni Uislamu.
Leo hii nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Dini yenu.
Uislamu umetajwa na wenye kufuata Uislamu wametajwa ambaye ni manabii.
Ndio.
Kuna mahala popote kwa bahati mbaya Sio bahati nzuri, kwa sababu bahati nzuri ni kuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Kuna mahala popote kwa bahati mbaya Yesu alitaja Ukristo ndio wewe uwe Mkristo?
Hapana.
Kumbe Ukristo Yesu hakufanyaje?
Hakuutambua.
Hakutambua.
Ndio.
Na wewe uko na dini inaitwaje
Dini yangu inaitwa Ukristo.
ambaye Yesu hakufanyaje?
Hakuitambua.
Sasa unasubiri nini? Unasubiri nini?
Sasa hiyo
Wewe unasubiri nini?
sasa mimi
Kumbe dini, subiri, dini pekee iliyotambuliwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Ukristo haujafanywaje?
Ndio.
Haujafanywaje? Haujatambulika. Hata
Acha aseme hiyo.
ndio hivyo hivyo.
Hiyo tumemruhusu aseme.
Rafiki yangu, waachana na dini ambayo haikutambuliwa na Mwenyezi Mungu, fuata ile iliyotambuliwa na Mwenyezi Mungu.
Mimi
Akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hii ndo identity. Mungu ametu identify kwa jina la Uislamu, bimaana sisi ni Waislamu. Wewe hakuna mahala Mungu ali identify dini inayoitwa Ukristo na bado unafuata. Si unaona una waste time.
Danieli 9:13.
Inasema Ukristo dini eh?
Tuende hapo kwanza. Tujue mimi niko katika ufalme wa Yesu.
Ampe. Ampe.
Mimi ukinithibitishia ufalme wa Yesu hauko, nakuja kwenyu.
Haya, mpe. Mpe asome ati ufalme wa Yesu.
Haya,
Soma hiyo.
ufalme wa Yesu na Yesu ni Muislamu.
Soma hiyo.
Danieli ngapi umesema kijana? Aya 9. Ndio uzee na ushaingia.
Soma hiyo.
9 ngapi? 13.
Ehe.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhila zake.
Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Mhm.
Amesahau.
Amesahau eh? Pole.
Hiyo ndio shida ya kukopeshwa maandiko.
Memory imeingia scratch eh?
Iko na virus.
Iko na virus eh?
Inasema nikaona katika jonzi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu wa ufalme, ili watu wa kabila zote, taifa zote, lugha zote wamtumikie.
Ah, soma. Ehe. Ehe.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Eh. Eh. Aya, mpe.
Ndio, huyo ni Yesu.
Huyo ni Yesu. Situmuulize, subiri. Huyu tunaambiwa wako na ufalme, sawa?
Ndio.
Wapi? Hapa duniani, sawa?
Ndio.
Ili wewe uwe chini ya ufalme wake, sawa? Situmuulize Yesu kama ana ufalme, sawa? Yesu akisema sina ufalme, huyo si nani? Ah, ngoja mpe huyo, tumuulize Yesu.
26:64 Mathayo
18:35 Yohana.
26.
Tutarudi hiyo, soma hiyo 18:35 Yohana
18:35 Yohana.
inasemaje?
Inasema hivi mwalimu.
Ehe, inasemaje?
38. Pilato akamwambia, kweli nini?
Ehe, eh, endelea.
Kweli ni nini? Na akisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena,
Ehe, akawatokea wale Wayahudi tena huyu Yesu akawaambiaje?
akawaambia, mimi sioni hata yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka.
Ehe, ehe, eh, ehe, endelea. Ehe, eh,
Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
ehe.
Basi wakapiga kelele tena.
Kitabu gani unasoma?
Yohana 18:35 kuanzia 35 36.
Ngapi? Enda 36. Ehe.
Yesu akajibu, ufalme wangu
Yesu akajibu. Yesu anasema ufalme wangu.
si wa ulimwengu huu.
Yesu anasema ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangelipigania.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, wangefanyaje? Mpe. Yesu anasema hapa duniani hana nini?
Ufalme wake si wa dunia hii.
Kwa hivyo hapa duniani hana nini?
Hana ufalme.
Kwa kuwa hana ufalme, ile Danieli uliyosoma haimuhusu nani?
Hana
Sasa nakuonyesha ile andiko inamuhusu Yesu. Hiyo ya Danieli 3:5 hapo ndio inamuhusu Yesu.
Danieli 3:5.
Wewe ulienda 9 bure, hii 5 ndo ungesoma. Unarukaruka katika kitabu cha Danieli. Ile 9 uliyoisoma haimuhusu Yesu, hii ndo inamhusu Yesu. Soma hiyo.
3:5 Danieli.
Inasemaje?
Wakati
Kitabu gani unasoma?
Danieli 3:5.
Inasemaje?
Inasema Danieli 3:5.
Ehe. Ehe.
Wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinudi.
Ehe. Naam. Kitabu gani unasoma?
Danieli 3:5.
3:4, hebu soma.
3:4.
Ehe.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mme
Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Naam. Ebu Ezekieli kama sijakosea.
Ezekieli 3:5.
Inasemaje?
Inasema hivi 3:5, maana wewe utumwa 4.
Ehe. Naam. Anzia 4. Ehe.
Inasema hivi, akaniambia mwanadamu,
Akamwambia wewe mwanadamu Yesu, haya simama,
haya waende wana wa Israeli
waendee wana wa Israeli.
ukawaambia maneno haya, maneno yangu.
Mpe. Kuna huyu anatumwa, anaambiwa aende kwa kina nani?
Ezekieli anaambiwa ende kwa wana wa Israeli.
Sio Ezekieli.
Soma tena, wacha arudie.
Subiri, umesikia neno Ezekieli hapo?
Hapa hata sijasikia Yesu.
Mpe arudie. Rudia tena.
Akaniambia mwanadamu
Mpe. Nani alikuwa ni mwanadamu?
Hata Ezekiel
Na Yesu?
pia yeye.
Huyu kuna mwanadamu ambaye anatumwa aende kwa kina nani?
Israeli
Sasa tumuulize Yesu kama yeye alitumwa kwa wana wa Israeli 15:24 Mathayo.
unabandika
Utaruka, soma hiyo.
15 inasema 24 inasema, akajibu akasema,
Ehe, akawambia. Ehe. Yesu akajibu akasema ati nini?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Wa nyumba gani? Ya Israeli. Mpe. Hiyo ni maneno ya nani?
ya Yesu.
Hebu mnukuu, alisemaje?
Hakutumwa kwa nyumba ya Israeli,
Awewe. Alisemaje? Rudia tena.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
wa nyumba ya Israeli.
Mpe. Yesu anasemaje?
hakutumwa kwa kondoo ila kwa kondoo aliyepotea wa Israeli.
Sikutumwa sukari ila chumvi. Nimetumwa sukari?
Hapana, umetumwa chumvi.
Nimetumwa nini? Yesu anasema sikutumwa ila kwa kina nani?
Ndio kwa kondoo wa Israeli waliopotea,
Kwa hivyo Yesu hakutumwa kwa watu wote ila kwa kina nani?
kwa kondoo wa Israeli waliopotea.
Wewe ni kondoo wa Israeli?
Sijapotea, sijapotea.
Wewe ni kondoo?
Mimi ni kondoo.
Je, wewe ni kondoo? Oh.
10 10 10 10 16.
Ah, subiri. Subiri, subiri wewe. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli ambayo sifa yao wamefanyaje?
Ndio, ndio. Wamepotea.
Wamepotea. Sawa eh?
Ndio.
Wewe ni Mwisraeli.
Hapana.
Kwa hivyo Yesu hakutumwa kwako, sawa?
10:16 Yohana.
Ah.
Wacha Yesu atujibu.
Mpe.
10:16 Yohana.
Soma hiyo.
Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta.
Ehe. Ehe.
Nimepatikana sasa.
Imepatikana nini?
Nimepatikana mimi sasa, niko hapo sasa.
Yesu anasema ninayo kondoo wengine, sawa?
Ndio.
Kondoo ni kina nani?
Mimi sasa
Mpe tuulize Biblia 56 Yeremia.
56 Yeremia.
Inasemaje? Ehe.
Israeli, Israeli ni kondoo.
Ati nini? Mpe. Biblia inasema kondoo ni nani?
ni Israeli.
Yesu anasema ninayo kondoo wengine, maana yake ninayo Waisraeli wengi wengi, si nani?
Wengine
Amenielewa? Takbir! Sasa mtume wako sio huyo.
ni nani?
Wewe si Mwisraeli, unajifanya Mwisraeli. Wewe ni nyumba ya shetani, sinagogi la shetani. Ufunuo 3:9. Unajiingiza mahali si kwako, unajifanya Myahudi na si Myahudi. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao.
Ufunuo
Aliyetumwa kwa watu wote ni mmoja peke yake, ni mmoja peke yake, mmoja peke yake. Aliyetumwa kwa watu wote ni ngapi? Peke yake katika manabii, mmoja peke yake, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Wama arsalnaka illa kafatan linnas, kwa watu wote. Soma hiyo andiko 3:9.
Umesema Ufunuo 3:9.
Amefika mzee wa kelele. Soma inasemaje?
3:9 inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ehe, ehe, aya, mpe wale wanaosema wao ni Waisraeli na wao si Waisraeli, wanasema nini?
Uongo.
Wewe ulisema mara ya kwanza ni kondoo, na kondoo ni kina nani?
Israeli.
Kwa hivyo wewe ni
Uongo.
ehe. Silimu ndugu yangu, silimisha nafsi yako. Mpe Gideon, mpatie Boni niongee na Waislamu. Wewe subiri, umefika saa hii, kwanza mbalishane. Boni fika hapa, huyu arudi hivi, pita upande huu, na mjibu ndo narudi hapo. Kelele. Abu Jahl mtoto wake huyu, mtoto Abu Jahl. Abu Jahl hujua ameacha vifaranga, ndo hivyo hivyo, sijaelewa hata dakika 5. Haya, Boni una swali?
Ndiyo.
Uliza.
Waislamu mmefunga na manabii wote walikuwa Waislamu.
Ehe, kabisa.
Hebu tutolee kwa Korani nabii yeyote aliyefunga kwa Korani.
Oh, okay, mpe kwanza. Unajua Qur'an alipewa nani?
Hatuko huko Anwar. Kama una jibu sema una jibu, tuende next.
Mpe huyo 283. Soma hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
283. Enyi mlio la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu
Soma hiyo. Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu
kama walivyokuwa walivyolazimishwa
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu.
waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Tulia, tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Bimaana sisi tumeamini Qur'ani, kila aliyekuwa kabla ya Qur'ani walikuwa wamelazimishwa kufanya nini? Kufunga.
Kufunga.
Huyu anasema Biblia ni historia ya manabii. Wacha tuangalie kama kuna nabii yoyote alifunga na kama kuna watu walifunga. Kwanza manabii wote walifunga. Musa alifunga, Daudi alifunga, manabii walifunga. Je, na watu pia walifunga? Ezra 8:21.
Ezra 8:21 Inasema hivyo, acha nifike mwalimu.
8:21 inasemaje? Kataa hiyo Biblia yako sasa. Kataa hiyo Bible yako. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, waliokuwa kabla yetu walilazimishwa kufunga.
Ezra,
Je, walilazimishwa kweli kufunga? Andiko ndio hiyo. Tena ilikuwa ni mwezi mtukufu, mwezi wa kufunga. Soma hiyo niongee na Waislamu.
Ngoja mwalimu niingie, unajua uzee umefika mwalimu.
Ndio hivyo hivyo.
Ezra
8:21 inasemaje?
8:21. Haya.
Fika haraka haraka.
Haya, nafika tu sasa mwalimu.
Inasemaje?
Ezra.
Ehe, soma.
Nasoma tu sasa mwalimu.
Inasemaje?
Ezra ngapi mwalimu?
8:21.
8:21.
Ehe, mtolee Ezra. Kisha mchungaji anapiga kelele. Tulia wewe. Tulia wewe.
Haya sawa. Ndipo nilipotangaza
Sikiliza wewe. Huyu ni Ezra. Ndipo nilipotangaza.
mfungo hapo.
Soma hii ingine.
Ingine iko sawa. Zishapanda hiyo, ni presha imepanda hiyo.
Ishapanda. Ruqya. Tutakupiga ruqya, una jini wewe. Sheikh Ibrahim, tayarisha fusho na ruqya yule. Ashaanza kuwaka. Soma hiyo.
Mwalimu ngoja kidogo, sijui Ezra kwa nini napotea leo.
Ezra leo muioni.
Tunaiona tu sasa mwalimu. Kwa nini sipate?
Umeipata eh?
Naipata tu sasa mwalimu.
Fungua Ezra hapo.
Nishaipata.
Haya, soma. Alikuwa anakataa nini?
Ezra ngapi mwalimu?
8:21.
8:21.
Ehe.
8:21.
Inasemaje?
Inasema hivi 8:21.
Ehe. Inasemaje?
Nishafika, usitoke huko Ezra. 8:21.
Ehe.
Ndipo
Ndipo nikaamuru kufunga hapo
nikaamuru kufunga hapo Mto Ahaya
Kwenye mto wa Haya, ehe, ili tupate
Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu.
kupata uchamungu mbele za Mungu. 23 wakasemaje?
23 Inasema hivi basi, tukafunga tukafunga tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo,
Basi ati nini? Ati nini? Wakafunga. Ehe, unaona sasa eh? Kwa hivyo watu waliopita walikuwa wanafunga.
naye akatukubali.
Tulia naye. Ehe, watu waliopita wanafunga, Waislamu wanafunga, lakini Boni ni kobe hafungi. Wote hawa wote, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wote hawafungi.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Mpe maiki msomaji. Waislamu takbir.
Anwar.
Ngoja. What's your name?
Name I'm called Junior.
Junior. From where?
I'm from Malaba.
From Malaba. You want to join Islam, eh? That's what I heard. So is it a decision from your own heart or somebody influenced you?
It's my decision because my friend is the one who brought me here.
Okay, so you decided to be Muslim. Okay, just show one at the right hand. Yes, one finger. I say these words, eh? Ashhadu an la ilaha
Ashhadu alla ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. I bear witness that I bear witness
I will be witness that I bear witness that
that there is none to be worshipped, there is none worthy of worship,
there is none worship or worship except Allah.
worthy of worship except Allah. And I bear witness that
I bear witness that Muhammad is his messenger and Jesus is also a messenger, servant of Allah.
Muhammad is his messenger and Jesus is also a messenger, a servant of Allah. Takbir. You are now a Muslim.
Thank you.
What's your name?
My name I'm called Junior.
Junior. Get Islamic name, eh? We have several Islamic names. Adam is Islamic name. Musa is Islamic name. Muhammad is Islamic name. Isa is Islamic name. Ibrahim is Islamic name. There are so many Islamic names, eh? Which name do you, which name?
Salim. Salim.
Salim. Takbir. From now on, you are a Salim and you are a Muslim. Takbir. Haya, waambie Wakristo bye bye. Tell them bye bye.
Bye bye.
Haya, takbir.